Katika juhudi za kumwezesha na kumwinua mtoto wa kike, mashirika mbalimbali pamoja na viongozi nchini Kenya wamejitokeza wazi kuonyesha umuhimu wa kumwezesha mtoto wa kike. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa shirika la Professional Association of Nyanza Women PANI, mkewe Rais Ruto Mama Rachel Ruto amesema taifa la Kenya limepiga hatua katika kuwezesha wanawake, akisema ushirikiano baina ya viongozi wanawake na mashirika yanayoinua wanawake utawezesha kuleta rasilimali za kuinua wanawake.
Our coming together also creates a platform for synergy and common good, where we will bring together our resources, opportunities and skills to support our sisters and brothers who may not be as privileged. We are doing this because we believe that everyone has unique abilities given by God for the good of the community and the nation.
Mama Taifa akisifia uzinduzi wa shirika hilo la PANI, akisema wanawake wamekuwa na usemi mkubwa katika maendeleo ya taifa hili.
This event confirms the critical contribution made by women in accelerating development because you set a path for others to follow in addressing social, economic, cultural and political factors that have hampered development in our communities and respective regions.
Dorcas Gachagua akisifia Mama Rachel Ruto kwa juhudi anazotia kumuinua mtoto wa kike, akisema wanawake wamekuwa na usemi mkubwa katika maendeleo ya taifa hili.
Her Excellency Mama Rachel Ruto has been in the forefront in pushing the agenda of women and especially financial inclusion through table banking, promotion of environmental conservation, amongst others. Her efforts have been
Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Eliud Owalo, ambaye pia ndiye mdhamini mkuu wa shirika hili, amelisifia shirika hili akisema,
It is a testament to the fact that at long last, the women of Nyanza have decided to lead from the front by taking part in our economic development space. Historically,
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu pamoja na viongozi wengine.
There is a reduction in the prevalence of female genital mutilation and gender-based violence in Nyanza regions, especially in Kisii and Migori counties.
Particularly those our young girls who are taking STEM, science, technology, engineering, and mathematics, the percentage is not as impressive, it's not as attractive.
It is a time of immense opportunity, a time when women are not just knocking on the door of change, but are boldly taking their rightful space.
Isaac Musyoka, Undugu TV.